Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe na kukaribisha mahali hapa. Amina, karibu sana, twende pamoja. Kuna jambo moja mawili, sawa. Kuna mtu au wewe hapo unanitazama unaweza kusema kwa nini naongea kama vile ugomvi au tunagombana, naongea kwa hasira? Hapana, ni kwamba unapomkemea mtu au mzazi lazima akemee kwa hasira, sawa. Huwezi ukamkemea mtoto huku unacheka. Kwa hiyo kuna muda wa kucheka, kuna muda wa kuzungumza, kufurahi upo, sawa. Lakini tunapoenda neno la Mungu, tukaeleza habari ya Mungu, juu ya ufalme wa Mungu, hatuwezi tukaongea huku tunacheka, tunatabasamu, kwa sababu wengi wamekwisha potea. Yaani neema tu tumepata kujua ukweli, lakini wengi wameshapotea. Kwa hiyo hakuna muda wa kucheka. Amen. Kamina. Tunaona hata Yesu wakati anafundisha watu walimshangaa, wakasema huyu mbona anafundisha kama anakemea? Anafundisha kama anakemea, kwa sababu walizoea mafundisho ya waandishi, mafundisho ya Mafarisayo. Sasa kaona kuna mtu amekuja tena anafundisha tofauti na walivyozoea, kama vile anakemea, ni kama vile anagombana. Amen. Kwa hiyo Yesu anajua kabisa muda hakuna wakati. Zimebaki siku 2.5 ambayo ndio miaka 2600 iliyobakia. Kwa Yesu toka amekuja muda ulikuwa umeshaisha. Kwa hiyo akatupa Roho Mtakatifu na Mungu kuwa karibu na sisi ili kipindi hiki cha mwisho tujaribu kuweza kupambana. Ndio maana anasema tangu siku na mpatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio wanauteka. Amen. Ametoka kuja kwa Yesu, maana yake wakati umeisha, ni wakati wa mwisho. Kwa Mungu ni siku 2.5. Toka Yesu amekuja na ameondoka, maana yake sasa hivi tuna nusu siku imebaki. Amina. Amen. Sasa jambo la pili nataka nizungumze na wewe ambaye upo hujajua siri za Mungu na mambo ya Mungu, unazungumza utakavyo kwa kuona kama vile sisi tuko kwa ajili ya kufuatilia watumishi wa Mungu. Sawa, manabii wa uongo. Tunapotoa habari za manabii wa uongo nadhani kwamba sisi tunawafuatilia, sawa, lakini ni Mungu ndo anatuagiza, anatutuma. Ukumbuke nami nilikuwa na shughuli zangu binafsi na kazi yangu binafsi, lakini Mungu amenitoa kwenye uhamisho, kunitoa huko kuleta kwenye kazi yake, sawa. Anasema lote lililofichwa, liwe ni jema liwe ni baya, yote yatafunuliwa. Na niwaambia katika giza, semeni katika nuru, msiogope aweza kuua mwili, aweza kuua roho, sawa. Kwa hiyo tunapozungumza tuna ujasiri na nguvu kutoka kwa Mungu. Amen. Si kwamba tumekuja tu kwa kujipenyeza kwenye kazi ya Mungu au kwenye huduma ya Mungu. Tumeitwa na Mungu na kusudi la Mungu. Amen. Na tumeona namna watu wanavyopotea na tunazidi kuona jinsi watu wanavyoangamia kwa kudanganywa, kwa kwenda kwenye makanisa ya uongo, watumishi wa uongo. Unapotoa sadaka kwa nabii wa uongo, mchungaji wa uongo, ana madhabahu ya nyoka, ana madhabahu za uasherati. Unapotoa huko, maana yake hujamtolea Mungu, lazima utapotea. Kwa hiyo Mungu anatueleza tuje tuambie ili muokoe, mpate kuokoka, Mungu apate kupata watu wake wapate kurudi katika njia. Amen. Umeona? Ndio mtu anasema nyinyi mnakazana kusema tu watumishi fulani fulani, mbona kazi zenu hatuzioni? Amen. Kazi zipo, kazi zetu zipo na zinaonekana, sawa sawa, ila hatujaanza kuziweka hivi unavyoona, kuweka kwenye mitandao, yani shuhuda za watu kuziweka kwenye mitandao, sawa. Nasubiri madhabahu tutaweka, utaona watu wanashuhudia kutoka kwenye madhabahu. Amen. Na hata kutoka kwenye madhabahu mtu atakuwa anashuhudia kupitia studio, sawa. Ni mara chache sana kama mtu atashuhudia kutoka kwenye madhabahu, lakini sana sana napenda mtu ashuhudie katika studio kama hivi, sawa. Amen. Kwa hiyo kazi zipo nyingi, watu wanaokolewa kutoka sehemu mbalimbali, watu wanaombewa kutoka sehemu mbalimbali kupitia majina, watu wanaponywa, sawa. Kama mchawi anaweza kuombea, anaweza kuroga mtu kupitia jina, kupitia picha, basi na Mungu vile vile kupitia jina unapona, kupitia picha unakombolewa. Amen. Watu wanaombewa sana na wengi wameokolewa. Achana wale wanaopiga simu na kushuhudia, sawa. Umeelewa kwamba nilikuwa sijapata mtoto, nilikuwa mimba zinaharibika, sasa nimekaa vizuri. Mume wangu alikuwa ana nyumba ndogo, ameshani niacha, lakini nashukuru Mungu mume amerudi nyumbani, sawa. Nashukuru Mungu Nimepona, kulikuwa na hivi. Yaani mambo ni mengi sana, siwezi nikamaliza mimi kama mimi. Muda atakapofika wao wahusika wenyewe watakuwa na shuhudia. Amen. Umeona? Kwa hiyo hakuna anachokifanya Baali sisi tusiweze kufanya. Sawa? Nabii wa uongo ni nani? Au nabii wa Mungu ni nani? Yaani nabii wa uongo afanye uponyaji, mimi nabii wa Mungu nishindwe? Haiwezekani kitu kama hicho. Sawa? Ila sema tu kushuhudia, kuyaona wewe hapa ndio wewe hujaona. Amen. Umeona? Watu ni wengi sana, ni wengi sana. Tena kuna hao ambao ndio kabisa hani hata kupiga simu wala lakini wanaokolewa wengi sana. Mungu anaonyesha ni wengi sana wanaingia mbinguni kupitia channel hii. Na ndio maana unaona vita ya madhabahu hii ni kali sana. Vita iliyopo hapa ya Mungu na shetani wanapambana juu kwa ajili ya madhabahu hii. Amen. Na kuna mambo mengi sana ambayo sitakushuhudia sasa. Amen. Baadaye, sawa. Nitakueleza baadaye. Amen. Ili upate kujua. Amina. Maana yake Mungu anaposema usishuhudie sasa hivi, hutatoa unabii sasa hivi. Usishuhudie sasa hivi. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu kuna ushuhuda unakuja ambao utaitwa vita madhabahu. Sawa. Hiyo utakushuhudia sio leo wala kesho. Utakushuhudia nini ambacho kinaendelea, ambacho tunapitia hapa. Utakushuhudia vitu vingi sana, lakini si kwa sasa. Kwa sababu kuhusu swala hilo tunajua nini kinaendelea, na kuhusu swala hilo tunajua nini kinaendelea. Na wewe unavyotazama hivi channel hii inafuatiliwa sana sana kwa ukaribu mkubwa sana, kwamba nini nazungumza, kimetokea nini na nakuja kuzungumza nini. Sawa? Kwa hiyo unaweza kuchukulia tu juu juu. Amen. Ndio maana tume stop eneo hilo. Sawa? Kwa hiyo amen. Lakini kwenye mambo ya unabii unajua Mungu amesema hivyo kwa sababu ameshanitambulisha kwa Watanzania sehemu mbalimbali. Sawa? Hata wewe hapo unajua kwamba mimi ni nabii wa Mungu. Tumeshaeleza mengi na mengi yametokea na mengine yanaendelea kutokea na mengine wanasubiri yatokee. Sawa? Kwa hiyo kupitia hiyo ameshanijulisha kwenu, ameshanitambulisha kwenu kwamba huyu ni nabii wangu. Sasa ni wakati wa kutambulisha wengine. Sawa? Kwa hiyo namna hiyo, sio kwamba kwa kuniambia mimi nisitoe unabii kwamba wengine hawezi hawatatoa. Mungu anatatambulisha na wengine tena. Amen. Wako wengi sana. Amen. Kama nilivyokuambia, hakuna ambacho Baali anaweza kufanya sisi tushindwe. Sawa. Kutengeneza mafuta tuna uwezo huo, kutengeneza chumvi tuna uwezo huo. Ni vile Mungu ametuelekeza kwa kesi maalum, kwa makusudi maalum, kwa sababu maalum. Amen. Na si kwa kuuza au kwa biashara. Amina. Sawa. Usiseme kwa nini tunasema watumishi tunafanya hivi tunafanya hivi. Mimi ndo nimeitwa hapo, sawa, kuwakemea. Umeona? Na kama hujaitwa hutakiwi kufanya hivyo, sawa. Tunamuona Musa alioa mke si Mwisraeli, na Mungu alisema mtu asioe mke ambaye si Mwisraeli, lakini Musa alikuwa na mke ambaye si Mwisraeli, sawa. Lakini ndugu zake waliposema juu ya jambo hilo, nini kiliwakuta? Wewe unajua, kama hujui kasome Biblia, sawa. Kwa hiyo uruhusi kusema, sawa, nabii wa uongo, wewe huna mamlaka, ila yupo ambaye atashughulika nao. Amen. Tunamuona Elia. Manabii wa Baali walikuwa wengi, wanaua manabii wa Mungu, lakini alikuja Elia ambaye ni kusudi ndio aliwekwa kwa ajili hiyo. Amen. Na ndio maana akashinda ile vita. Amen. Kwa hiyo muona manabii wa Mungu walikuwa wanauawa na hata wengine wakaenda kujificha. Kwa nini? Kwa sababu wao manabii wa Mungu walikuwa wanatumia akili zao, sawa? Walikuwa wanatumia akili zao kushindana na Baali, sio Mungu, sawa? Umeelewa? Kwa hiyo unaona kabisa shetani anakuja kwa nia ya kujitegesha ili kushindana na wewe. Kwa hiyo unatakiwa kushindana na shetani kwa neno. Amen. Unaona kama Yesu alivyomwambia, akamwambia mtu ataishi kwa mkate tu. Akamwambia ikiwa wewe mwana wa Mungu geuza jiwe kuwa mkate. Akamwambia mtu huyu ataishi kwa mkate. Ikiwa mwana wa Mungu jitupe chini, ataagiza malaika zako kudai. Akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo na manabii wa Mungu atakiwa waende namna hiyo. Yaani kwamba mtu asipofanya muujiza anauawa. Umeona? Wao wanapoambiwa na Baali namna ile, Fanye muujiza hapa ili ijulikane. Wao walitakiwa waende kwa neno, wajibu tu kwa neno. Amen. Unaona Elia alipokuja, alikuja kwa neno. Umeona? Umeona? Ndivyo ilivyo, sawa? Kwa hiyo alikuwa ni special kwa ajili ya kupambana na Baali, ndio maana aliweza kufanya hivyo. Amen. Akawaita kabisa, jamani, vile vile ambavyo wao walikuwa wanafanya, kwa sababu Mungu hashindani au Mungu hafanyi ujinga ambao wanadamu wanaufanya, kwamba geuza huu mti hapa ukauke, au mti ufanye hivi. Mungu afanye ujinga kwa sababu mnashindana nyinyi, basi Mungu afanye, kwa sababu anayefanya mambo hayo ni Mungu, sawa? Na upande wa shetani ni shetani. Kwa hiyo shetani anataka sifa, sawa? Lakini Mungu anaenda kwa majira yake na kwa saa yake na kwa wakati wake. Amen. Kwa hiyo sasa Elia akawaita pale akawaambia, nyinyi watu mtasujudia watu mpaka lini? Mtasujudia Baali mpaka lini? Leo nataka Mungu ajulikane leo. Na ijulikane kwamba wewe Mungu upo. Sawa? Akaweka pale madhabahu. Umeona? Anasema hivi, ijulikane leo kama wewe Mungu upo, na ijulikane kama wewe Mungu upo. Mungu ninayekuabudu, ijulikane kwamba leo upo. Uliyezuia mvua miaka 3, leo uonekane leo. Unaweza ukaona kwamba anafuatia sana watumishi wa Mungu, Bwana anasema sana fulani, anaonekana anafurahia sana na nini? Yaani ni upeo wako tu mdogo, kwa sababu wewe huwezi kujua siri ya jeshi kama hujaingia jeshini. Sawa? Wala huwezi kujua siri ya ofisi fulani kama hujaingia kwenye ile ofisi. Sawa? Ukishaingia utajua, oh, kumbe hiyo ofisi ina magendo, vitu halali vinafanywa hivi, wanaingiza na magendo hivi na hivi na hivi, utajua. Lakini kama hujui, utaona tu mambo yanaenda sawa na utaona kila kitu ni sahihi. Sawa? Inawezekana labda kama wanasafirisha bidhaa, wanasafirisha na bidhaa za magendo, au wanasafirisha na bidhaa feki, lakini wewe hujui. Unaona tu kampuni iko sahihi, inafanya kazi vizuri, kumbe ina mambo ya hovyo. Amen. Kwa ndivyo ilivyo. Wewe ukitazama mtumishi unaona tu muujiza, unaona yuko sahihi, kumbe kuna mambo ya siri, mambo ya kanisa, mambo ya madhabahu ni ya siri ya watu wachache, watu wawili watatu au mtu mmoja. Kwa hiyo siri ya mtu hakuna anaweza kuijua isipokuwa roho ya mtu yeye iliyo ndani yake, au roho ya Mungu iliyo ndani yako ndio anaweza kujua siri ya mambo ya mtu. Sawa? Wewe huwezi ukayajua. Amen. Kwa hiyo tambua hivyo, Kwa haya mambo mimi nayajua na kufunua na kuona kwa sababu nimekaa upande wa Mungu kweli, nimesimama sehemu moja, siko kwenye vuguvugu. Sawa? Mimi niko kwenye moto, mabahari wako kwenye vugu, kwenye baridi. Sawa? Sipo kwenye vuguvugu, yani huku kidogo huku kidogo, mguu mmoja huku mguu mmoja huku. Kwangu mimi hiyo haipo. Sawa? Umeelewa? Unaelewa? Na hayo tunayozungumza ndio maana nasema mteteni Yesu. Sawa? Wewe unayefanya kwamba unatetea, hujui asili, sisi ndio tunajua mengi sana. Ndio maana nikwambia hiyo video ndio itoa, ilikuwa inatumia muda mrefu sana kwa sababu nilikuwa naeleza kila kitu cha mtu anachokifanya. Nikawa nafuta, narudia tena kurekodi ili nipate dakika kidogo. Sawa? Umeelewa? Kwa hiyo wenyewe wanajua wanayoyafanya. Umeona? Kwa mimi tu kukwambia kwamba fulani ni wa uongo inakutosha. Sio utake kujua. Kuna watu wananiuliza, mbona hujamtaja Shira? Mbona hujamtaja sijui nani? Kuna mwingine sijui ndio maana nasema hivi, kwa macho yetu tunaona na tunajua kabisa huyu mwendo wake ni wa uongo, lakini tupate udhibitisho kutoka kwa Bwana. Sawa. Na Mungu anatuthibitishia. Ukitaka kujua Mungu yani ukitaka kujua Mungu anakuthibitishia. Nasema mengine mimi huwa sinaga muda nayo ya kuyafuatilia. Sawa, au kumfuatilia mtu. Sawa. Ila Mungu ananifunulia, huyu unamuona huyu. Lakini kama nitasema nikufuatilie, yani kae kwenye madhabahu nikapiga magoti, Mungu nataka niambie mtu yukoje, napata majibu. Sema mimi siko kwenye kufuatilia huko, yani Mungu mwenyewe ataniambia.
Yaani unakuta wachungaji wengine, manabii wengine, yani ni uongo, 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 anajiita nabii lakini muongo, muongo, muongo. Yani yeye ni uongo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yani kutengeneza tengeneza, yani kutengeneza tengeneza, kutengeneza tengeneza. Vishuhuda vya uongo, unabii wa uongo, kutengeneza tengeneza waumini, yani hivyo. Sasa unafikiri mtu wa namna hiyo atakuwa na vita na shetani? Hawezi. Anasema kumtumikia Mungu sio kazi rahisi. Nashangaa sana. Mtu anasema anamtumikia Mungu na usiku analala vizuri kabisa na relax. Na kitambi anaota. Sisemi sema tuonyeshe kitambi kwamba msifikiri vibaya. Sawa, tunazungumzia wale wa uongo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Amina.